Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Usikum wa usi nafsi bitaqwallah wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mwingi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na kizazi chake kilichotaharika, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika masala mazima ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika Ijumaa inshallah, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukaweza kufika na sisi katika Ijumaa ya leo, siku ambayo Uislamu unatufundisha kwamba ni siku inaendana na Eid, Eid al-Muslimina kulli yaum al-Jumaa. Kwa hiyo ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi, kwani kuna wenzetu ambao hawakuweza kuifika siku kama ya leo. Siku ni nzito. Maudhui yangu ya leo ambapo Mwenyezi Mungu ametuwafikisha insha Allah na aendelee kutuwafikisha, maudhui tutaongelea kuhusiana na utukufu na ubora wa Qur'ani tukufu. Utukufu na ubora wa Qur'ani tukufu. Ndugu zanguni, leo hii Waislamu tulio wengi Qur'ani tumeidharau sana, bali Qur'ani tumeiacha nyuma sana, bali zaidi ya hapo hata kujifundisha kwenyewe hatujifundishi na wala hatuwahimizi watoto wetu waende wakaisome Qur'ani, bali zaidi ya hapo vituo vinavyofundishwa Qur'ani leo hii katika ulimwengu wetu huu, vituo vyote vinaonekana ni vituo ambavyo havina faida, ni vituo dhalili kabisa. Sasa hii ni hatari kubwa, lazima natija yake itakayotokea hapa ni kwamba watu tutakuwa hatuifahamu Qur'ani na wala hatuwezi kujua utukufu wa Qur'ani. Na hili ndio lilopelekea mimi leo nikateua mada, japokuwa mida yetu itakuwa haitutoshi kwa sababu swala za Ijumaa ni fupi na haipendezi kurefusha, maudhui ni marefu. Lakini kwa utangulizi, hebu tuangalie utukufu wa Qur'ani tunapoangalia katika surati Hashir aya 21, Mwenyezi Mungu jinsi alivyokuja na mifano. Mfano huu tutajaribu kuweza kuupambanua na kuweza kuuweka sawa sawa, ili iweze kuwa ndio nukta yetu na ndio msingi wetu, ambao msingi huo utatuwezesha sisi kuweza kufahamu utukufu na umuhimu wa Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Mwenyezi Mungu anatuambia baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu anatuambia kwa lugha ya mifano, anasema japo kama Qur'ani hii, lau anzalna hadha al-Qur'an, japo kama Qur'ani hii ingeteremshwa katika mlima, juu ya mlima, mlima ambao ni kitu jamid, ni kitu ambacho kipo mgando, hakitaharaki, hakiendi huku wala kule.
Anasema la raaitahu khashian mutasaddian, ungeona mlima ule ambavyo ungepasuka, ungetetereka. Ya hii inaonyesha ni kwa nini? Kwa uzito wa Qur'an. Ndio maana akatuambia aya, anasema min khishyatillah, kwa ule kumuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu aliyoteremsha kitabu kile ni Mwenyezi Mungu na maneno yaliyoongelewa mle ni ya Mwenyezi Mungu ambaye kaumba ulimwengu. Sasa mlima ungetetereka, mlima ungepasuka pasuka vipande. Angalia mfano huu. Je, sisi Waislamu leo hii tujiulize, Qur'ani tunaitetemekea kiasi hicho? Yaani hatusemi kwamba sisi tunalingana na milima, ala, na hatuwezi kulingana na milima. Sisi ni binadamu na tuna vifua. Lakini ule unyenyekevu na kile kitendo cha kuitukuza Qur'ani, je, tunacho? Na kile kitendo cha kuienzi Qur'ani na kufata yaliyomo ndani ya Qur'ani tunayo? Huku ndiko kunyenyekea kuna kutamka. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amekuja kwa lugha za mifano, akitaka kutubainishia, kutuonyesha tofauti iliyopo baina ya vifua vya wanadamu na mlima. Vifua vya wanadamu vimekuwa havitetereki. Qur'ani leo hii inafanyiwa mambo ya ajabu ajabu, na Waislamu wala hawatetereki, wala hawaogopi, wala hawana harakati zozote za kuweza kuonyesha kwamba hiki kitabu ni kitukufu. Si sawasawa katika upande wa maisha yao ya kila siku, yani maisha yale ya kila siku, kwamba Muislamu anatakiwa awe ni nani? Ni Qur'anun natiq, ni Qur'ani inayotembea barabarani. Hiki ndo kinachotakiwa, yani huku ndo kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na huku ndio kupasuka kwa mwanadamu. Lakini leo hii tunatembea vingine na Qur'ani yetu inatuambia vingine. Kila jambo katika ulimwengu huu tunalipeleka vile ambavyo tunaona sisi liko sawa, lakini si vile ambavyo Qur'ani inataka. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba sisi si wanyenyekevu. Sisi hatuheshimu Qur'ani, hatuiogopi Qur'ani. Kama tungalikuwa tunaiogopa Qur'ani, wallahi tungekuwa tunatembea jinsi Qur'ani inavyotufundisha. Tungekuwa na akhlaqi nzuri za Qur'ani, tungekuwa tunatembea katika maisha yetu ya kisiasa kama Qur'ani inavyotufundisha. Tungekuwa tunatembea katika maisha yetu ya kiuchumi kama Qur'ani inavyotufundisha. Lakini kwa sababu Qur'ani hatujaitukuza, ndio maana tunafanya nini? Tunainyanyapaa. Leo hii sisi tunafundisha masala ya madrasa. Leo hii mzazi hata ile thamani ya kumnunulia mwanawe juzu, ile thamani aseme nimnunulie mwanangu juzu la shilingi 300, ni mtihani mkubwa. Angalia ni jinsi gani kimedharaulika. Lakini aende akanunue daftari, atanunua hata madaftari 15 hadi 20. Lakini mwambie akanunue juzu, yupo tayari mwanawe aje hivyo hivyo. Kwa maana hiyo, hii Qur'ani inaonyeshwa hapa ni dalili inaonyeshwa haithaminiwi, haina utukufu wowote, haina haja kuijua, haina haja kujifundisha. Sasa hii ni hatari kubwa. Kuna madhara makubwa sana, kuna madhara mazito sana mwanadamu atakapokuwa ameiacha mbali Qur'ani. Qur'ani tukiiacha ikiwa mbali na sisi, maisha yetu leo hii tunaona yanavyo yumba yumba, hususan katika ulimwengu wa Kiislamu. Yote haya kwa sababu tumeiacha Al-Qur'ani mahjura. Tumeiacha kabisa Qur'ani, tumeihama, tumeikimbia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja na mfano kama huu. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje kwa mfano kama huu? Make tunataka tufasiri hapa tuone hii aya imekuja hivi kwa nini? Kwa nini mfano huu? Kuna sababu nyingi sana ambazo zimepelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, akatutolea mfano wa Qur'ani kwamba kama ingeteremshwa katika mlima ingepasuka. Sisi tukirudi upande wetu Sisi hatuwezi kupasuka kama milima, bali sisi kupasuka kwetu au kule kunyenyekea kwetu ni kwa uzito wa yaliyomo ndani ya Qur'ani na uzito wa kuyafata yale yaliyomo ndani ya Qur'ani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja na mfano kama huu, kwa sababu moja katika sababu zake, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kamil wa shamil, ni kitabu kamili na kimebeba kila kitu. Tatizo ni sisi wenyewe tu hatujui. Leo hii tunadanganywa kwamba sijui kuna sayansi, sijui mzungu gani kagundua kuna saikolojia, sijui mtaalamu gani wa Marekani kagundua, sijui kuna biology, sijui kuna siasa, sijui kuna tekniki za kivita, sijui kuna nini. Yote haya yapo ndani ya Qur'ani tukufu. Lakini tutayajuaje sisi? Hatuwezi kuyajua haya kwa sababu Qur'ani tumeiacha pembeni. Qur'ani hatuna unyenyekevu nao. Qur'ani hatuitukuzi. Kwa hiyo kama hatuitukuzi tunatarajia nini? Tutayajua yaliyopo ndani ya Qur'ani? Qur'ani hii kama itasomwa sawa sawa, kama itafundishwa vizuri, basi ndiyo Qur'ani ile iliyofanya mapinduzi Iran. Al-Imam Al-Khomeini, sijasikia historia zake kwamba alikwenda kusoma katika university fulani ya siasa, sijasikia. Ni mtu ambaye amekaa kwenye majamvi anasoma Qur'an, anaifasiri Qur'ani, anaielewa Qur'ani, anaifundisha. Lakini leo akaja kufanya maajabu sababu ya Qur'ani tu. Qur'ani hii ndiyo ina mfumo mzuri wa uchumi katika dunia hii. Qur'ani hii ndiyo ina mfumo mzuri wa kisiasa katika dunia hii. Qur'ani hii ndiyo ambayo ina mifumo ya kijamii, mifumo ya kiutu, mifumo ya kiubinadamu. Hakuna kama Qur'an. Mifumo ya kimaadili yote ipo ndani ya Qur'an. Yaani tunaweza tukasema leo fani zote za ulimwengu watu ambazo wanazihitajia na wanakuwa wamebobea, huyu ni mtaalamu wa kitu fulani, fani zote hizi zipo ndani ya Qur'ani tukufu. Sasa kwa nini Qur'ani hii ikitelemka juu ya mlima, kwa nini mlima usipasuke? Kwa nini uzito wa vitu vilivyopo na kanuni zilizopo humu ndani, kwa nini mwanadamu akikikamata kitabu hiki, kwa nini afeli? Tena ukizingatia kwamba Qur'ani yenyewe imetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu ambacho kimekusanya hata historia ya waliopita na inakuonyesha kabisa wazi kwamba kuna mahusiano makubwa tangu ulimwengu uanze mpaka leo. Mfumo ni mmoja tu na mitume lao ni moja tu na sheria ni ile ile tu, ambapo tukiangalia kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, shar'a lakum minad din ma awsa bihi Nuhan walladhina awhayna ilayka wa wasaina bihi Ibrahima wa Musa, katika surati Shura aya ya 13. Anasema kitabu hiki Qur'ani kimetoa hukumu za kisheria ambazo hukumu hizo za kisheria au mambo hayo yaliyokuwepo ndani ya Qur'ani ni mambo yale yale yaliyohusiwa wakati wa Nuhi, yakaja yanakwenda yanahama, yakaja yakaingia, ukapitishwa wahai ukaenda kwa Nabii Allahi Ibrahim mpaka kwa Nabii Allahi Musa mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani ina maana ina historia vile vile, historia iliyokuwa pana mno. Kwa kitabu kama hiki si mchezo, kinatakiwa kuenziwa. Leo hii tunakuwa hata hatujui historia. Leo unakuta mtoto wa Kiislamu, angalia maajabu haya, mtoto wa Kiislamu anaandika matusi, anamtukana Isa ibn Maryam, anamtukana Yesu ibn Maryam.
Hebu niambie, huyu anajua anamjua Mtume Isa ni nani? Wama adraka ma nabii Allahi Isa alayhi salam. Anatukana yati yeye. Yote haya yanakuja kwa sababu gani? Kwa sababu hajajua kumbe yale ya Isa ibn Maryam ndio ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hajajua. Sasa historia hiyo ataijua vipi? Wala hahitaji aende akasome kitabu kingine, la, aisome hiyo hiyo Qur'an. Kwa kuisoma hiyo hiyo Qur'ani atamjua Nabii Allahi Isa ni nani, na atamheshimu na atamtukuza. Na hawezi ukakuta akafunua domo lake anatoa maneno yaliyokuwa machafu kwa mtume yule. Hii ni hatari, yote inakuja kwa sababu ya kuto kuienzi Qur'an. Muislamu mzima kweli unaweza ukamtukana mtume wa Mungu? Hii ni udhalili wa kuidhalilisha Qur'an. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututhibitishia kwamba Qur'ani haijaacha kitu kama nilivyotangulia kusema. Unataka nini wewe Muislamu? Unataka nini ndani ya Qur'ani ukashindwa kukijua? Unataka uchumi? Unataka siasa? Unataka elimu ya biolojia? Unataka sayansi wewe? Unataka nini? Unataka saikolojia? Unataka akhlaq? Unataka historia, tarehe ya ulimwengu unaitaka? Qur'ani vipo vimebainishwa. Na ndipo Mwenyezi Mungu anavyotuambia, wanazalna alaika alkitab tibyanan likulli shay, na tukakuteremshia kitabu wewe Mtume Muhammad, kitabu ambacho kimebainisha kila jambo. Hakuna jambo lililoachwa. Ma farathna min kitabu min shay, hakuna kitu tulichokiacha ndani ya Qur'ani, hakuna. Tatizo linakuja ni sisi wenyewe Waislamu wenyewe tunaisoma Qur'ani, tunaitambua, tumeiweka position gani Qur'ani? Huu ni mtihani mkubwa. Leo Qur'ani, sisemi kwamba ni haramu jamani kushindana mashindano, eh? Lakini Qur'ani leo imebaki ni mashindano. Qur'ani leo imebaki ni hifadhi. Sisemi kama ni haramu kuhifadhi Qur'ani, la, watu waendelee kuhifadhi Qur'ani, lakini isibaki hivyo. Leo Qur'ani imekuwa ni Qur'ani ya kuchukulia noha, na ikishaisha yule aliyochukua noha anapotea kabisa, haonekani tena, umuoni tena katika ulimwengu, msikii. Aishachukua noha yake, kaenda kujenga nyumba yake, basi mchezo umekwisha. Yule ni mtaalamu aliyehifadhi Qur'ani, anatakiwa achukuliwe na alelewe malezi maalum. Yule ni mtu mmoja muhimu sana. Kama atachukuliwa yule, Qur'ani mzima iko hapa kichwani, akaanza kufundishwa yaliyomo ndani ya Qur'ani na maana yaliyomo ndani ya Qur'ani. Leo tungekuwa na wafanisi wangapi wa uchumi katika ulimwengu huu? Leo tungekuwa na wafanisi wangapi wa historia za dunia? Lakini wako wapi hao? Sisemi Tanzania tu, dunia mzima. Qur'ani imebaki inaimbwa. Mtanisamehe, lakini Qur'ani imebaki inaimbwa na mashindano, lakini maendeleo hamna. Tupige tu hesabu za haraka haraka. Mashindano yameanza kipindi gani? Tunazaliwa tunayakuta, eh? Miaka mingapi? Na kila siku na kila taasisi inaweka mashindano haya. Wale wanaoshindana wanawekwa wapi? Wako wapi? Hao makuraa wako wapi? Ukiwatafuta hawatafutiki. Na pengine wengine maalasaf shadidi utawakuta wako vilabu vya pombe, wanakunywa pombe, wanajulikana. Unawakuta wako pombe, wanakunywa pombe. Kwa nini yule asingechukuliwa akalelewa? Tayari tumeshamjengea msingi wa kuhifadhi. Kwa nini asieleshe maana na akawa analelewa malezi maalum, ili mradi kesho na kesho kutwa aje kuwasaidia Waislamu? Sasa hii ni hatari. Vile vile ukitaka kujua kama Qur'ani hii ni tukufu na ni bora, hebu tuangalie katika maisha yetu ya kawaida. Ni kitabu kitukufu kweli kweli na ni kitabu bora. Yale yote, hukumu zote, japokuwa mimi nimezifinya finya, hukumu zote ambazo zipo ndani ya Qur'ani zinaendana na maumbile ya mwanadamu. Unapoisoma Qur'ani, ukazisoma hukumu zake, ukazisoma sheria zake, utazikuta zinaendana na maumbile ya mwanadamu. Japokuwa sisi wenyewe wanadamu hatukubali, na hiyo yote ni sababu ya kuto kuitukuza Qur'ani. Ndio maana na usipoitukuza Qur'ani, na maana na Mungu naye hujamtukuza.
Utakuta kila kinachoongelewa, kila aya, kila hukum, lazima jua kabisa hii hukum inaendana na maumbile ya mwanadamu, inaendana na fitra ya mwanadamu. Mfano huu mtanisamehe, pengine haupendi kusemwa. Mfano wa ndoa. Mwenyezi Mungu anatuambiaje katika Qur'an? Najua ni mfano ambao unawauma kina mama huu, lakini tutabidi tuutoe. Mwenyezi Mungu ndo katuambia hivyo na sisi tutaufundisha. Anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Hii ni amri, ni kanuni, ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Anakuambia oweni wale mnaowapenda, wawili, watatu, wanne. Wa in khiftum an la ta'dilu fawahida, na mkiogopa kama hamtofata uadilifu basi oweni mmoja tu, baada wewe kujiona wewe ni dhaifu, maana kukosa uadilifu ni udhaifu. Sasa ukiifuatilia aya hii, je, wanamume wa sasa, wanamume wote walivyoumbwa, unaona ni sawa kabisa. Hakuna mwanamume atakuwa ni muongo huyo. Hakuna mwanamume ambaye anakaa na mwanamke mmoja muongo, na hawezi. Huyo ni wakia, labda awe anaumwa, lakini Mwenyezi Mungu amemuumba nasiha yake salama. Mtaniwia radhi msemo huu watu hawaupendi wengine, lakini tunatolea mathali, tunatolea mifano na ule uhalisia ambao Mwenyezi Mungu anatuonyesha ndani ya kitabu chake. Lingine la pili, tuangalie Mwenyezi Mungu anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, shikamaneni katika mambo ya kheri na uchamungu, mshirikiane pamoja. Ukilisoma swala la kushirikiana ni swala ambalo mwanadamu mwenyewe kabla hajatungiwa sheria, utamkuta mwanadamu ni mtu wa taawun na wenziwe. We mweke mwanadamu hapo mmoja peke yake, hawezi kuishi bila kutaawan na wenzie. Lazima watakuwa wawili, watatu, mambo yao yanakwenda. Watakuwa wanne, watano, 10. Kama ni kampuni kubwa basi watakuwa wengi, wanashirikiana katika mambo yao, basi mambo yanakwenda. Mwenyezi Mungu akaja kuweka sheria ambayo sheria hiyo inakubaliana na mazingira ya nafsi ya mwanadamu, inaendana sambamba kabisa kabla sheria haijakwenda. Ukijiangalia tu, hata kama sheria ya Mungu isingekuwepo leo, kuna mtu anaweza akaishi bila taawun ma'al akharin? Anaweza? Hakuna. Vile vile sio mbaki hapo mshirikiane tu katika mambo ya kheri, watakwa, na muwe wacha Mungu. Sio baadhi yao wawe wacha Mungu na baadhi yao sio wacha Mungu. Shirikianeni wote muwe wacha Mungu, ili mradi usawa upatikane, ili mradi mstari mambo yaende. Leo hii ikiwa baadhi ya makundi mengine ni wacha Mungu na kundi lingine si wacha Mungu, au ofisi moja watu wengine ni wacha Mungu, wengine ndio hivyo hivyo, mambo ndio maana haendi, tunachelewa kila siku. Mcha Mungu ataamua atafanya hivi jambo la kheri alipeleke mbele, huku akimwogopa Mwenyezi Mungu. Wanakuja wenzake wanafiki, munafikin, hawataki lile liende, watatengeneza wanayoyajua kuyatengeneza mpaka mwenzao waharibikiwe, na lazima aharibikiwe. Ni hiyo ni tabiatul hayat, tabia ilivyo ni hivyo. Lazima kukiwa kuna nini jambo, mtu anaharibikiwa kweli, hata akiwa ni mcha Mungu. Watu wakiamua kukuzunguka unaharibikiwa kweli, kwa sababu mazingira hayakupi nafasi. Lakini kukiwa upande huu wote mnazungukana ni wacha Mungu, wote mnamuogopa Mungu, kila mtakalofanya litakuwa linakwenda sambamba. Na hii yote ukichunguza ni maumbile kabla Mungu hajaweka sheria hiyo ya kuwa wacha Mungu, kabla Mungu hajaweka hekima hiyo ya nini au hukumu hiyo ya kufanyaje, ya kushirikiana na kuwa wacha Mungu. Utakuta kwamba jambo hili lenyewe tu automatically mwanadamu analo katika nafsi yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuweze kuwa ni watu wanaoshikamana na Qur'an, kwa sababu tusiposhikamana na Qur'ani madhara yake mnayajua, madhara yake ni hatari sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuiandika Qur'ani na kuiweka mbele yake, yani Qur'ani imekwisha andaliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mdomo wa Bwana Mtume, mdomo mtukufu Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi katika hadithi al-Qudsi anatuambia Mwenyezi Mungu alitoa kiapo. Qur'ani ishaandikwa, lakini Mwenyezi Mungu alitoa kiapo. Anasemaje? Wa izzati wa jalali wa irtifai makani. Mungu anaapa kwa kutokana na utukufu wangu mimi na ule utakatifu niliyoepukika na vitu vyote vya kidhaifu katika ulimwengu hii, na ule levo yangu ya juu, nafasi yangu ya juu mno niliyokuwa nayo. Anasema la akramanna liyauma man akramak. Anaambia Qur'ani, nitamkirimu mtu ambaye atakutukuza wewe, yani nitamtukuza ambaye atakutukuza wewe. Angalia, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tena yamekuja kwa tashdid. Vijana wa hauza wa lugha mnaelewa. La akramanna liyauma man akramak, nitakutukuza, tamtukuza siku hiyo, siku ya Kiyama, na katika maisha yetu yote ya duniani nitamtukuza mtu ambaye atafanya nini? Atakutukuza wewe Qur'an. Na bado anaendelea na kiapo, wala uhinanna man ahanak, na nitamdhalilisha, nitamfanya mtu duni, dhalili mno yule ambaye atakufanyia ihana wewe Qur'an, atakayekushusha, yani hata kutukuza. Haya majibu tunayo leo katika ulimwengu. Kwa nini Waislamu tumekuwa madhaifu, madorodoro namna hii? Kila nyanja tupo dorodoro tu, yani tumelala. Kwa sababu gani? Qur'ani tunayo, lakini haina dili na sisi, haina nafasi, haina utukufu. Ikiwepo nyumbani, basi ujue unaogopa majini yasije kwa kupata usiku, inawekwa kwenye mto pale pembeni. Ndio hivyo ilivyobaki sasa hivi, mpaka zinaota vumbi. Au ikionekana kuna Qur'ani imetoka siku hiyo, ujue siku hiyo kuna khitma inasomwa, ndio utasikia kaleteni Qur'ani. Tena nyumba yenyewe hata khitma haina, ndio inaenda kuletwa wapi? Qur'ani sawa, inasomwa, hatukatai, isomwe kila wakati, lakini Qur'ani ndiyo maisha, ndiyo mfumo wa maisha mzima. Kama Qur'ani haipo katika mfumo tumeitoa, tunawini vipi? Tunafaulu vipi? Tunaishije? Tutakuwaje? Tunatamani kuwa na pesa na matajiri vipi wakati Qur'ani tumeiacha pembeni? Kilimo kipo ndani ya Qur'ani, lakini hatusomi kilimo kilichokuwepo ndani ya Qur'ani. Tunaishi vipi? Lazima tunapata udhalili hapa duniani. Na leo hii kweli inatahakak, Waislamu wote ni madhalili. Mtu hata unatembea unajiona kabisa wewe dhalili. Yaani unatembea unajiona kabisa mimi dhalili. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe huko. Tuitukuze Qur'ani, tuisome, tujue maana zake, tuelewe maana zake, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi aweze kutupa ile nafasi. Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupandishe kiuchumi, Mwenyezi Mungu atupandishe kielimu, Mwenyezi Mungu atupandishe kisiasa, Mwenyezi Mungu atupandishe mpaka juu kabisa kwa kuisoma tu Qur'an. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa Ali amiril mu'minin. Allahumma salli ala Muhammad wa Khadijatil Kubra ummul mu'minina wal mu'minat Allahumma salli ala tis'ati al-ma'sumin min wuldi al-Imam al-Husayn alayhi salam, Ali ibn al-Husayn, Muhammad ibn Ali, Jafar ibn Muhammad, Musa ibn Jafar, Ali ibn Musa, Muhammad ibn Ali, Ali ibn Muhammad, Hasan ibn Ali, wal khalaf al-hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wassalamu alayhi.